Bwana asifiwe. Tuko hapa na Apostle Sunday ambaye ni baba yangu wa kiroho, ametusaidia kwa maneno mingi sana katika kujenga mwili wa Kristo, na nimemleta siku ya leo katika kanisa ili akaweze kutujibu mambo mawili matatu, akaweze kufafanua kitu katika mwili wa Kristo, kwa sababu kuna maswali atatujibu moja mbili ili tukaweze kuelewa. Kuna tatizo nimeona katika huduma wakati nimeanza huduma, na huduma imekuwa mzigo kwa sababu ya kitu moja. Tumekuwa watu wa kukuza watu. Unaombea mtu akiwa chini, unaombea mtu akiwa na upendo sana na kanisa, ukimlea kidogo apone, kama alikuwa mgonjwa, kama alikuwa na kazi apate kazi, kama hakuwa na ndoa apate ndoa. Yule mtu anabadilika na anaacha Kristo. Ningetaka uweze kujibu hawa watu waweze kuelewa, ama hata mimi mwenyewe nikaweze kuelewa, juu nimeona ni tatizo kwa makanisa mengi. Tujibu tuweze kuelewa.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na ile ujuzi niliyo nayo na ile kitu ambacho najua katika maandiko,
Amen.
wakati unahubiria mtu, kuna wahubiri aina mbalimbali. Kuna mhubiri ambaye anahubiri Yesu Kristo na kuna mhubiri ambaye ameitwa tu kutoa shida.
Yes. Yes.
Paulo katika Korintho wa pili anatuambia kitu kimoja, hebu wasomee pale.
Yes.
Korintho wa kwanza 2:2.
Wakorintho wa kwanza 2:2 inasema namna hii, nitasoma kwa Kiswahili. Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaambia Wakorintho hivi, wakati nilikuja kwenu niliazimu nisijue jambo lolote, nisijue shida zenu, nisijue udhaifu wenu, nisijue makosa yenu mnaishi vipi, bali nilitaka kujua Kristo aliye ndani yenu.
Yeah. Yes.
Nilitaka kujua mko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unajua kuna kitu ambacho huwa wanasema kwamba kuna kitu inaitwa 3 M's, M M M mara tatu. Wahubiri wengi wanahubiri morality, wanahubiri materialism na wanahubiri marriage. Wanajua watu wako na shida na ndoa. Sasa wakati wanahubiri hizo vitu na wanaombea watu, kwa sababu wanaambia watu waishi vizuri, wao watu wazuri, waache usharati, na wanaambia watoe pesa. Wakishatoa pesa, kwa sababu Mungu atakusikia wewe kama mhubiri kuombea yule mtu afanikiwe.
Yes.
Lakini ukweli ni kwamba huyu mtu hana Yesu. Wakati yule mtu atafanikiwa na zile vitu zote, ataenda kwa sababu kile ambacho alikuja kutafuta ni mali.
Sasa apostle, unamaanisha kumbe tunaishi na watu kanisani na hawajawahi mpokea Bwana Yesu.
Wengi hawajapokea Bwana Yesu Kristo.
Hiyo ni hatari sana.
Na hata wacha hiyo, hata wahubiri wengine. Unakumbuka mahali Yesu alisema sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Na anasema hatukutoa mapepo kwa sababu yako, anasema simjui. Angalia Yuda alikuwa anatoa mapepo, lakini hakuwa anaamini Yesu. Alienda kuzimu. So swala kuu ambalo Paulo alikuwa anasisitiza, hakikishe huyu mtu ako na Yesu. Mtu akiwa na Yesu Kristo, masuala ya kutoa na kumtumikia Mungu si shida. Once mtu amepata Yesu, hutamwambia toa.
Na pastor, kuna watu wanakujanga kanisani, akikuja hataki kuombea wokovu. Anakuja, anasimama, anatoa ushuhuda, anasema mimi nimeokoka, na anapokelewa kanisani kama ameokoka. Tutajuaje huyo mtu naye hajampokea Yesu?
Okay, huwezi kuwa na kipimo kujua mtu. Kuna watu wanajua kuact. Wanajua kuact, comedians wanajua kuact.
Comedian. Yeah.
So kile kitu kitakusaidia ni moja, hubiri Yesu. Hubiri, nitaweka hivi kwa Kiingereza. Christianity is about transformation. Ni kitu kama metamorphosis kutoka caterpillar mpaka butterfly. It's not about conformation, yani kama mtu anaiga. Unaona, unaweza ambia mtu usiibe, usifanye hivi. Ni kama nikwambie bweka kama mbwa. We, we. Utafika mahali utachoka. Ni utarudi tu mtu wa kawaida.
Kwa sababu wewe sio mbwa.
Wewe sio mbwa. Kwa hivyo unaweza lazimisha mbuzi akawa na mkia kubwa. Unaona? Inabidi tu uhakikishe mtu amepokea Yesu Kristo na with the time, kwa sababu mpanzo kupanda na hujui vile usiku inafanya nini? Inamea.
Inamea.
Hubiri Yesu with the time, hata kama hakuhubiriwa mahali pengine Yesu atapata Yesu Kristo by chance, wale ambao wako utapata wanaanza kukua, huduma utaona ikianguka, watasimama na wewe, watasonga na wewe. Watu wakilia corona, watu watajua kwamba wanatumikia Mungu, sio corona inawadictate. Bado wanatumikia nini? Mungu. Hiyo ndio inafanya swala kubwa, inafanya watu wengi wanaenda kwa sababu hawampokei Yesu Kristo. So point ni kwamba let us preach Christ, him crucified. Utaona watu wakibadilika.
Amen.
Amen.
Ya, ni vizuri Pastor, Mungu akubariki kwa kuja na ukajibu hii maswali, na wale wako chini yetu msikize vile mmehubiriwa, mpokee Kristo, muachane na vitu ya Kristo.
Amina.
Mkipokea Kristo mtapata kila kitu. Mungu akubariki Pastor.
Amen. Amen.